Nina taarifa mpya hivi sasa kuhusiana na nyota wa klabu ya soka Young Africans, mshambuliaji tishio kutoka DRC Congo, si mwingine ni Fiston Kalala Mayele. Utafahamu ni mshambuliaji ambaye hivi sasa anaongoza kwenye msimamo wa wafungaji wa ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Halikadhalika pia amekwisha chukua kiatu cha ufungaji bora ya kombe la shirikisho CAF Confederation Cup. Na taarifa mpya kuhusiana na nyota huyu wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club. Karibu sana popote pale ulipo, make sure kwamba umesubscribe ili uendelee kuzipata habari nyingi zaidi kuhusiana na michezo. Baada ya kikao kizito, hatimaye mshambuliaji wa Young Africans Sports Club Fiston Kalala Mayele ameamua kuondoka klabuni humo mwishoni mwa msimu huu baada ya kudumu kwa muda wa miaka miwili. Mayele anataka kwenda kutafuta maisha sehemu nyingine na hivi sasa anatathmini kuchagua klabu gani nyingine mpya kufanya nayo kazi. Vilabu vya Uarabuni na Afrika Kusini, Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimetajwa kwamba vitaweza kumchukua Fiston Kalala Mayele. Hii ni taarifa mpya ambayo tumeweza kuipata kutoka hapa nchini Tanzania inayohusiana na nyota wa klabu ya soka Young Africans Fiston Kalala Mayele kuweza kuondoka mwishoni mwa msimu mara baada ya kuweza kumalizika kwa mkataba wake. Na utafahamu hivi karibuni mara baada ya kurejea hapa nchini Tanzania kutoka pale Algeria mara baada ya kuweza kupoteza fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya US Alger, aliweza kuulizwa swali kuhusiana na yeye kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans, na alipata kigugumizi kidogo kabla ya kujibu kile ambacho aliweza kukijibu. Sote tunafahamu kile ambacho aliweza kukijibu, na of course hivi majuzi pia rais wa klabu ya soka Young Africans, si mwingine ni Hersi Saidi, aliweza kuzungumza kuhusiana na Kalala Mayele, akaweza kusema kwamba yeah, ikija ofa nzuri wapo tayari kuweza kumwachia. Sasa ni kipi ambacho kitaendelea? Na of course taarifa ziko hivi kwamba yeye Mayele ameamua kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans, na washambuliaji ambao watakuwa wamebaki ndani ya klabu ya soka Young Africans, Kennedy Musonda atakuwa amebaki, lakini pia kuna dogo Clement Mzize. Lakini hapa Young Africans wanatakiwa wafanye replacement sahihi ya kuhakikisha kwamba wanapata mbadala halisi wa Fiston Kalala Mayele, kwa sababu tangu atue hapa nchini Tanzania tumeona moto wake namna gani ambavyo amekuwa akibeba Young Africans kwenye michezo mingi sana. Sasa maisha ya Yanga bila Mayele, Yanga unadhani itakuwaje? Mambo kama hayo tuambie, dondosha comment yako hapo chini, andika kile ambacho unakifikiria, nami nitakuja kukisoma hapa. Lakini pia hakikisha una subscribe kama bado hujafanya hivyo, ili uweze kuendelea kuzipata update mbalimbali ambazo zinahusiana na sports ama.